Shalom, ninakusalimu sana katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwenye Injili ya Mathayo sura ya 6 mstari wa 33, neno la Mungu linasema, bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Kuna faida kubwa sana kumfanya Mungu kuwa nafasi ya kwanza katika maisha yako. Kuna baraka nyingi kumchagua Mungu kuwa nafasi ya kwanza katika maisha yako. Kufanya biashara si jambo baya, kufanya kazi si jambo baya, lakini kuipa kipaumbele cha kwanza kazi kuliko Mungu, hilo ni jambo baya. Kuipa biashara kipaumbele cha kwanza kuliko Mungu, hilo ni jambo baya. Wale ambao wanampa Mungu kipaumbele cha kwanza katika maisha yao, Mungu anawabariki na Mungu anawaongeza na Mungu anawafanikisha. Leo hii niko mahali hapa kukujulisha ya kwamba kuna baraka nyingi sana za kumchagua Mungu kuwa nafasi ya kwanza katika maisha yako. Kuna baraka nyingi za kumfanya Mungu kuwa nafasi ya kwanza katika maisha yako. Na kwa sababu yeye mwenyewe amesema watu wanaotafuta ufalme wa Mungu na haki yake, na yote wanazidishiwa. Ninakuombea Mungu akuzidishie yote katika maisha yako, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye maisha yako, kwenye huduma yako, ukazidishiwe yote na ukazae matunda mema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaamuru mapooza yasizaliwe kwako, bali yakazaliwe matunda mema, maana wewe umemchagua Mungu katika maisha yako, na Mungu hatakuacha na Mungu hatakutupa. Mungu atakubariki na Mungu ataonekana katika maisha yako, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.